Shalom, shalom, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu asiyobadilika. Alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Mtoto wa Mungu, sio akili, sio elimu, sio cheo, sio fedha ningeweza kutumia ili niweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ningali hai, au wewe kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii ungali hai. Ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Kila mara ninaukumbusha, inawezekana kwako ni usiku, wengine ni mchana, wengine ni asubuhi na wengine ni jioni. Basi mtoto wa Mungu, ninaukaribisha tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tukiona fadhili zake na neema aliyotujalia kuiona siku ya leo. Kulala kuamka ni kwa fadhili tu. Kuna wengi walipenda kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii, lakini hakuwezekana. Tayari wameshabadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Na ndio maana ninaukaribisha mimi na wewe ambacho hakuna chochote tumetoa kwa wakati ambao tunabakiza kuisha hapo ugeneni, twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Wewe ni Mungu unaotenda mambo ambayo binadamu hawezi kutenda. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tuna furaha ya kuja mbele zako ya kuambia asante, maana tumeelewa kulala kuamuka ni kwa neema tu. Mimi sio kwamba nilikuwa bora bora zaidi, au msikilizaji wangu sio kwamba alikuwa bora zaidi, ila weze kuiona siku ya leo, ili niweze kuiona siku ya leo na kuifikia saa hii. Wengi walitamani, walijaribu, walipitia njia zote waweze kuangalia kama wanaweza kuiona siku ya leo, lakini tayari wamepoteza maisha, wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Wengi tumejionea kwa macho au tumesikia taarifa kutoka kwa wengine, wengi akikuwa katika vilio na muda na saa hii kwa kupoteza ndugu, warafiki wema, wajirani wema, wafanyakazi wenzao bila kujua, lakini kwa sababu yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ila mimi na wewe tumetoa nini? Sio kwamba hatujatenda uovu, lakini ni kwa neema na fadhili za Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunakuja mbele zako Mungu Mtakatifu, tunasema uinuliwe nasi tuweze kushuka, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu. Utukufu na heshima vyote vikurudilie. Wewe ni Mungu wetu tangu mwanzo na hata milele. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Tunalitukuza jina lako Bwana Yesu. Tunakutukuza kwa ulinzi wako, tunakutukuza kwa wakati ambao umetuongezea, na tulinde tuweze kutenda mema wakati tunaobakiza kuisha pa ugeneni. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako mtakatifu Bwana Yesu. Naomba ukaturehemu, ukatusafishe. Ninauleta kwanza moyo wangu mbele zako Bwana Yesu. Nipeleleze, maana unanifahamu kulala kwangu, kuamka kwangu, maongezi yangu, fikiria zangu, mawazo yangu, na unajua uwajibiko wangu kwa ajili ya huduma yako. Unaijua huduma uliyoweka ndani yangu, unajua ni jinsi ninavyowajibikia mtoto wako wa kiume na kike. Na ndio maana Bwana, mahali ambapo nakuta kwamba kuna mapungufu, basi niko mbele zako, na ndio maana ninakuja chini ya msalaba wako Bwana Yesu, kwa unioshe, nitakase, nisafishe, unifyanyangu, nikanyange, uniponde, uniumbie moyo mpya kama utakavyo we mwenyewe, ili unipe moyo unaofanana na moyo wako, ili nikuje mbele zako bila kuwa na lawama yoyote, ili Ibilisi asipate nafasi ya kunishitaki, ili nimshitaki kwa ajili ya watoto wako, mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa damu yako ya utakaso Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kukuomba wakati ninaobakiza kuisha pa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi zikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Nifundishe kushika sheria zako na njia zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu, ninamleta msikilizaji wangu ambaye anaanguka kifudifudi chini ya kiti cha rehema, anakisugulia kiti cha rehema, Anakuja akijitambua kama yeye ni mkosefu, ameiona dhambi akikandamana naye, ikitembea pamoja naye mahali popote, na ameona kwamba na milango ikafungwa, milango ya baraka na mahitaji yote ikafungwa. Lakini leo ameamuru kutubu, ameamuru kusogelea kijito cha utakaso, ameamuru kuanguka chini ya msalaba wako Bwana Yesu, ameamuru kuanguka chini ya kiti cha rehema. Bwana ukamrehemu, amekubali kufanya toba na msamaha, ukafute uovu wote Bwana, usikumbuke tena, maana uliahidi we unaposamehe, unapofuta dhambi ya binadamu haurudie kuikumbuka tena. Na ndio maana ninakuletea mtoto wako ambao wa kiume na kike, ambaye anaanguka kifudifudi akijitakasa, akisogelea kijito cha utakaso. Bwana ukamrehemu, ukazifute, ukaondoe dhambi ambayo ilikuwa imeandamana naye Bwana, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako, ili maombi yake aweze kufanikiwa, ili milango ya baraka iweze kufunguka. Asante Bwana Yesu, nina imani umewaosha watoto wako kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, niko mahali hapa sio kwa ajili nionekane, niko mbele zako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ni sio kwa mazoezi, ili ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako Bwana. Niongoze kama utakavyo, nijaze maarifa yako, nijaze hekima yako. Achilia Roho Mtakatifu akaratibu kipindi hiki, akaratibu msikilizaji wangu, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza, malaika wako washuke wakandamane nami. Asante Bwana Yesu. Na achilia fungua moyo msikilizaji wangu, neno la leo ikamfungue tena, ikamwongezea imani, ikamupe tena ukupenda zaidi na kutafuta uso wako Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana muda na saa hii inaweza kuzaa matunda, tena matunda ya kudumu, na ndipo nami nikimaliza huduma yako Bwana nitakaposema nimefanya huduma. Asante Bwana, nitakapokuja kwako. Na ndio maana muda na saa hii ninanyamazisha shetani ibilisi akasikia muda na saa hii. Hana nafasi yoyote, maana ataweza kuzuru kipindi hiki. Bwana Yesu, we ukatawale, unitumie kama chombo, ukaninyunyuzie midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Asante kwa kuwa wewe utaenda kutenda, na milango ya ulemevu shetani kuanzia muda na saa hii imefungwa na mamlaka yake yote na utawala wake wote. Hana nafasi ya kuzuru kipindi hiki, hana nafasi ya kuzuru msikilizaji wangu. Ruparata ritarapa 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 ropa ritakata poroto tatakotoroko tikarapa tikarapa, kwa jina la Yesu. Mbinu zote nazozipitia zimefungwa katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako hata milele. Amina. Shalome, mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameweza kunipa nafasi hii kuweza kuwa pamoja na wewe. Mtumishi wa Mungu Jesca Joseph katika ujumbe wa leo aliyosimamia, anatuonyesha kwamba alisimamia neno ya kutuonyesha kwamba tukimtii Mwenyezi Mungu, tukitii, tukishika sheria zake, lazima Mungu anatuahidia baraka. Alisimamia neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati au ya sheria, sura ile ya 28 mstari wa 9 hadi wa 13, ambapo Mwenyezi Mungu anawaidia wana wa Israeli kwamba kama watu wa mataifa wataitwa waliobarikiwa, na mataifa mengine atafanyaje? Ataweza kuogopa, ataogopa. Mungu atawafungulia hazina yake kutoka mbinguni, maana watakopesha mataifa mengine, watakopesha mataifa mengine, watalisha mataifa mengine, lakini wenyewe hawatakopa. Haleluya! Maana kwa sababu, lakini Mungu anawaambia kwamba kama wakizifuata, wakishika sheria zake, wakitembea katika kanuni yake, na ndipo wataona milango yake ikifunguka, milango ya baraka itaandamana nao. Lakini wakiidharau sheria yao ya Mwenyezi Mungu, wakikataa kuishika amri zake, Maana ile milango na ile baraka zitafungwa. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ananiambia wewe na mimi na wewe tuangalie, tunatembea katika kanuni ya Mwenyezi Mungu, katika sheria ya Mwenyezi Mungu, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, hakika Mungu anawapenda wanaomupenda, na ndio maana tukimpenda Mungu anatuahidia baraka. Hakika Mungu tukimpenda au tukimtafuta kwa uso, tukimtafuta kwa moyo wote, hakika tutamuona, tutamuona, hakika tutamuona mtoto wa Mungu. Na ndio maana katika muda na saa hii, karibuni katika neno la Mungu tena. Haende mbali na neno hili ya mtumishi wa Mungu, inaenda kutusaidia kutuelekeza ni kitu gani tunaweza kufanya ili tuendee kwa pamoja na Mwenyezi Mungu, ili baraka za Mungu ziendelee kushuka kwetu na milango ya baraka iendelee kufunguliwa. Karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika Mithali sura ya 3, nitasoma mstari wa kwanza hadi wa 5. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Mwanangu, usisahau mafundisho yangu, bali kwa moyo wako uzishike amri zangu. Maana yatakupa wingi wa siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Utii na uaminifu visitengane nawe. Vifungeni shingoni mwako, viandike moyoni mwako. Hivyo utakubalika na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko wazi kabisa. Neno la Mungu liko wazi katika siku ya leo kuweza kutusaidia tena na kutuonya ili tuweze kuona kwamba ni tunaweza kupata baraka namna gani au kujibiwa au kufunguliwa milango. Jana nilisema Mungu hajashindwa na mambo ambayo yameharibika. Yeye kama jana nilivyosema katika kile kitabu cha nabii Yeremia, nilivyosema kwamba hata mambo yaliyoharibika anayafanyanga. Yeye ni mfinyanzi, anabadilisha kile ambacho kimeharibika, kile ambacho unaona kwamba haiwezekani. Lakini leo ili unataka Mungu abadilishe maisha yako, unataka finyange upya. Yeye ni muumbaji, yale ambayo yameharibika ndani ya maisha yako ni lazima ukubali kumusikiliza. Na ndio maana ameanza na kusema kwamba mwanangu, usisahau mafundisho yangu, bali kwa moyo wako uzishike amri zangu. Mungu anahitaji tutembee katika kanuni yake, ndani ya sheria yake. Maana kumuona kama yeye ndio Mungu peke yake. Mupe nafasi ya kwanza, isikuwe kazi yako inayochukua nafasi ya kwanza, isikuwe biashara vyako inavyochukua nafasi ya kwanza. Sijui ni mifugo yako na mashamba yako, ni kitu gani ambacho umekikabidhi nafasi ya kwanza? Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Ukimpa Mungu nafasi ya kwanza, mahali utakapokuwa utatangaza ukuu wa jina lake Yesu. Maneno gani unazungumza na ndugu yako na jirani yako, rafiki zako? Ni maneno gani? Ni maneno ya kutafuta, ni maneno tu ya mambo ya dunia, ya kuangalia jinsi unaweza kuinuliwa katika uchumi, ya kuweza kuinuliwa katika cheo, ya kuweza kuangalia ni wapi tutafurahia. Ni kweli na hayo ni ya muhimu, lakini kwanza angalia ndugu yako, rafiki yako, unamwambia habari ya Yesu, unazungumza habari ya Yesu, umemupa. Ikiwa Yesu umemupa nafasi ya kwanza, hakika mahali utakapokuwa haitamaliza muda bila kusema juu ya huyo ambaye umemupenda. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa sababu ukiwa umekabidhi ulimwenguni Nafasi ya kwanza, ikiwa mke wako ndio umempa nafasi ya kwanza, muda wote ndio utampa nafasi. Ikiwa ni mume wako, lakini Yesu utaenda kusahau kwamba umemsahau. Nani umempa nafasi ya kwanza? Lakini tunanungunika, tunalia, tunafikiria Mungu asikie maombi yetu. Tunaona Mungu hatusaidie. Wengine wanafikiria Mungu hayupo. Wengine wanasema kama angekuwepo ningeteswa na ya magonjwa ya kansa, ningeteswa na ya magonjwa yameandamana nami muda mrefu, ningekuwa tasa, ningekuwa na promosha mimba, ningekosa kazi. Wengine wanainuliwa. Angalia jinsi ambavyo umetengeneza maisha yako na Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu alisema, hakika kama tukimtegemea Mwenyezi Mungu, kama Mungu tukimpa nafasi ya kwanza, akiwa Bwana Yesu akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima hata ikiwa katika wakati wa ukame, wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati unapoona milango imefungwa, Mungu atakusaidia. Mungu atafungua njia asipokuwa na njia. Amewahaidia wana wa Israeli akasema kwamba atazifungua hazina. Atazifungua hazina kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Mataifa mengine watakopesha mataifa mengine, lakini wenyewe hawatakopa. Nawe hawatakopa. Mungu ataufungulia baraka. Mungu ataufungulia hazina. Mungu ataufungulia ukikubali kushika sheria yake, ukikubali kutembea katika njia zake, ukikubali kutembea katika kanuni yake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Maana mara nyingi ukweli unafichika. Ni lazima, siweze nikadanganya. Lazima tusiposhika amri zake, tusipoishi maisha ya kumpendeza, na yeye anakuwa mbali nasi. Ni maandiko nasema, sema katika kitabu cha nabii Isaya sura ya kwanza mstari wa 15. Anasema wazi, mtaomba hata kwa wingi, lakini hatasikiliza. Nabii na katika kitabu cha nabii Isaya mstari wa 59 ule mstari wa kwanza hadi wa pili, mtaomba kwa wingi. Fikiria kwamba mnafikiri kwamba Mungu, mkono wa Bwana ni mfupi ili usiweze kutenda, ili usiweze kufungua, ili usiweze kuponya, ili usiweze kujalia amani ndani ya ndoa yako, ili usiweze kuinua cheo chako, ili usiweze kuinua uchumi wako, ili usiweze kubariki mashamba yako, ili usiweze kubariki mifugo yako, ili usiweze kuinua elimu yako. Lakini, sema lakini, sema lakini, lakini uovu ndio ulisababisha ila siweze kuwaona. Masikio yake sio viziwe. Unafikiri Mungu ana viziwe? Masikio yake ni viziwe, asisikie maombi yangu, asisikie maombi yako, asisikie kilio chako. Lakini tunapotenda dhambi, tunajitenganisha na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ninakwambia wewe ambao ungali unaishi katika hali ya dhambi, ninakwambia wewe ambao ungali unaishi katika hali ya tamaa, hali ya jaruzi, hali ya majivuno, hali ya kiburi, hali ya usegenyaji, ya hasira, ya ukata tamaa, ni nani ambaye umemtegemea? Neno la Mungu linataka kukusaidia. Kubali kubadilika ili mfinyanza kufinyange upya, ila badilishe yale yaliyokuwa mabaya akuwe mema, laana ibadilishe kuwa baraka. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu, usibakie wakati wowote unalia. Angalia, umekubali kusamehe, umekubali, moyo wako umekuwa mgumu, moyo wako umekuwa mgumu. Kuna mtu nasema hautaki kumuona, hautaki kukutana naye, hautaki kuongea naye, lakini unaenda mbele za Mwenyezi Mungu. Haiwezekani. Maombi yake ataenda wapi? Maombi yake ataenda wapi? Na Mungu alituambia katika kitabu cha Injili takatifu ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 15, anapelekeza alisema, mkiwasamehe, msipowasamehe waliowakosea, hakika Mungu nanyi atawasamehe tena maovu yenu.
Mungu aweze kutusamehe kama hatujasamehe. Kubali kusamehe, kubali kufungua moyo wako, kubali kuangalia kama unatembea ndani ya sheria ya Mwenyezi Mungu, ili baraka za Mungu zikashuke, ili uweze kubarikiwa, ili uweze kufunguka, ili uweze kutoka katika lahana. Wengine wametegemea elimu zao, lakini Mungu anasema tuweke nini? Tutegemee Mwenyezi Mungu, mtumaini Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, wala usitegemee akili zako mwenyewe. Wengi wanasema tunaweza, kama wazungu wengi wanasema si mimi ninaweza kwa uwezo wangu, sina panga, sinaweka kalenda, ninajipangia mwenyewe. Lakini hawezi kupanga leo nitakufa, hawezi kupanga kesho nitapata ajali, hawezi kupanga siku gani, wiki gani pumzi zitaondoka ndani yangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Mukabidhi utaratibu wako, mukabidhi kalenda yako. Ni kweli unapopangilia kalenda, ila mukabidhi Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo akasimamie kalenda. Kama ni kalenda inamupa utukufu, hakika Mungu atasimama, Mungu atasimama. Ila leo tena natuambia neno ya muhimu, maana ametuambia kwamba kuna neno ambaye amesema, amezungumza. Tuendelee mstari wa 3, utii na uaminifu visitengane nasi, visitengane nasi. Utii na uaminifu visitengane na wewe, baba, mama, kijana, binti. Angalia, hakikisha kama una uaminifu. Uaminifu umetoka, uaminifu hakuna utii tena, hakuna utii, hakuna uaminifu. Uaminifu wamekuwa wachache kwa sababu ya tamaa ya ulimwenguni, kwa sababu ya tamaa ya fedha, kwa sababu ya tamaa ya mambo ambayo yanaharibika, mambo ya muda. Lakini heri yule ambao ni mtii, heri yule ambaye anabakia kuwa mwaminifu. Endelea kuwa mwaminifu na baraka za Mwenyezi Mungu zitaandamana na wewe. Kukosa utii ni kukosa uaminifu, ni kukosa maarifa. Maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, kwa sababu ya kukosa maarifa. Hakuna upendo tena, hakuna uelewano, hakuna ushirikiano. Na hata tazama ulimwenguni, nyakati tunazoziishi, tunaishi nyakati gani? Imani imetoka, kuna tukundi tukundi. Lakini leo ujumbe ukufikie, utii na uaminifu visitengane na wewe. Rudisha utii, rudisha utii. Kuwa mwaminifu kwa bosi wako, kuwa mwaminifu kwa wale waliokuteua, kuwa mwaminifu kwa wale waliokuweka. Kama utasimamia, unasimamia haki ya binadamu, simamia kwa ukweli, bila kula rushwa, bila kunyang'anya, bila kujificha bosi wako. Tumusifu Yesu Kristo. Tumika kama mwaminifu, tumika kama mwaminifu wa kupendeza. Umekuwa mwaminifu katika vidogo, na utakuwa mwaminifu katika mambo makubwa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Kupoteza uaminifu ni kupoteza utukufu wa Mungu, ni kupoteza baraka za Mwenyezi Mungu, ni kupoteza baraka za Mwenyezi Mungu. Ninaumia sana ninaposikia mtu anaondolewa cheo, anafukuzwa kazini kwa sababu ya ukosa uaminifu, kwa sababu ya ukosa kuwa mwaminifu, kwa kutegemea akili zake, kwa kuona kwamba akifanyaje, akikula rushwa, akinyang'anya wengine, akiwadhulumu wanyonge, akiwadhulumu hao yatima, hao wadogo wadogo, ataona kwamba hakuna ambaye ananiona, hakuna ambaye ananiona. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Lakini leo tunasema kwamba neno la Mungu linaniambia na kuambia utii na uaminifu visitengane na wewe. Wewe unahitaji baraka, wewe unahitaji ufanikiwa, wewe unahitaji maisha marefu. Maana amesema kwamba maana yatakupa wingi wa siku, maisha marefu na fanaka kwa wingi. Ukiendelea kumsikiza Mwenyezi Mungu, ukiendelea kuitii sheria ya Mungu, ukiendelea utii na uaminifu, kuvifunga Kuviweka shingoni, vifunge shingoni mwako, viandike moyoni mwako, utembee unaviona. Uone uaminifu unapopita, uone uaminifu mbele ya jirani yako, uone mwaminifu katika kundi yako, uone mwaminifu katika mnaotumika pamoja, mnaofanya huduma pamoja, mnaofanya utumishi pamoja, mahali ambapo mnafanya kazi pamoja. Uone uaminifu, uone uelewano, upendo, utii na uaminifu, viweke shingoni, uviandike ndani ya moyo. Mungu anatuambia tuviweke shingoni, tuviandike ndani ya moyo, visitengane nasi maishani yetu yote, maisha tunaobakiza kuishi hapa ugeneni, ili tuweze kutamanika mbele ya uso wake. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na tusitegemee akili zetu. Hapo ndipo baraka, kama mtumishi wa Mungu alivyosema, na ndipo wataitwa taifa iliyobarikiwa, taifa yenye baraka, taifa yenye amani. Utaitwa mtoto aliyobarikiwa, utaitwa uliopewa kibali, maana Mungu ameahidi akasema, mstari wa 4, hivyo utakubaliwa na kusifika mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu. Utapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu, na ukipata kibali mbele za Mwenyezi Mungu utakuwa umepata kibali mbele ya binadamu, na mbele ya binadamu utakuwa umepata kibali, maana Mungu ndiye anatoa kibali. Mahali ambapo milango ambapo ilikuwa imefungwa itafunguliwa, baraka zitaingia, baraka zitaingia, maana Mungu alisema, kama neno la Mungu mtumishi wa Mungu Jesca Joseph alivyosema, aliyosimamia, Mungu atafungua hazina, atafungua hazina kutoka mbinguni. Mungu atakufungulia baraka kutoka mbinguni. Haleluya. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Ninaomba ya machache kusaidie, lakini asikusaidie wewe peke yako. Una warafiki, ndugu, mnaoungana, mnaongea, unawaambia habari ya Yesu. Wakabisa ujumbe na wakule na kunywa, wajue nyakati tunazoziishi, watengeneze maisha. Tusaidiane kwa kuisambaza habari njema. Na unahitaji kuungana katika nasi katika magrupe ili upokee ujumbe kutoka watumishi wa Mungu tofauti, basi unaweza kunitumia namba yako kupitia message, maana namba au kupitia message au kumtumia mtumishi wa Mungu Jesca Joseph kupitia message au kwenye WhatsApp au message ya kawaida, tutakuunganisha kwenye kundi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Naomba ya machache kae ndani yako na kujenge na kuletea amani na kuletea baraka kutoka kwa juu kwa Mwenyezi Mungu. Amen. Basi tunafikia kipengele kingine, Lakini kabla ya kuanza kipengele kingine, naomba Roho Mtakatifu aendelee kukumbusha haya, maana ni ya muhimu. Ewe Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho mwaminifu na mwalimu wa ukweli, endelea kufundisha msikilizaji wangu, maana tumeambiwa kwamba utii na uaminifu visitengane nasi, na tuviandike, tuviweke shingoni na tuviandike moyoni, na ndipo hivyo Mungu tutakubalika mbele za Mungu aliyo hai, na tutakubalika na mbele ya binadamu. Asante Roho Mtakatifu, fundisha kila mmoja asitegemee akili yake na elimu yake, lakini neno imetuambia tumtumaini Mwenyezi Mungu, tumtegemee Mungu aliyotuumba, tumtegemee Mungu aliyomfinyanzi, tumtegemee Mungu aliyo na uwezo, aliyo na baraka zote, aliyo na uwezo wa kutusaidia. Asante Roho Mtakatifu, kamilisha haya ndani ya watoto wako, nami naomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Huyu Mungu anatenda mambo ambayo binadamu aweze kutenda. Anafungua njia asipokuwa na njia. Na tunaenda kuomba kuinua kipindi cha pili, kuinua mahitaji yetu. Inawezekana we kuna ria, lakini umesikia unachopaswa kufanya, kuishi sheria ya Bwana, kutii sheria yake. Maana alipomwambia mtumishi wake Yoshua, alimwambia kitabu hiki kisitokane na wewe, lakini ukajifunze usiku na mchana kutoka katika kitabu hiki, kutoka katika kitabu hiki. Ninaweza kulinganisha Neno la Mwenyezi Mungu isitoke ndani ya moyo wako, ifunge ndani ya moyo wako, ikusaidie. Simamia neno siku kwa siku, ikusaidie kuendelea kwa safari yetu. Tunajua kuna magumu, tunakutana na matatizo na shida na changamoto, lakini tuna Baba wa mbinguni. Mwambie wewe Mungu, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na binadamu, haulinganishwi na fedha, haulinganishwi na mizizi, haulinganishwi na waganga wa kienyeji. Yeye ni Mungu anaotibu mahala ambapo madaktari wanakuwa wameshindwa. Haleluya! Yeye anapasua njia isipokuwa na njia. Tunaenda kuomba. Inua mkono mahali panapoumia, mwambie Bwana Yesu nakuhitaji siku ya leo. Mwambie Bwana Yesu niguse siku ya leo. Wewe nimesikia kuna ufananishwe na kitu kingine. Mwekee mgonjwa, usiangalie hali yako nayo. Inawezekana anapumulia katika mipira, anangojea kufanyiwa operation. Mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu, mwamini huyu Yesu. Kama atatenda, atamtengeneza, atamnyosha, atamuponya, atamfanyizia operation kutoka mbinguni, atabadilisha mikono ya wadaktari. Inawezekana unaelekea kujifungua, wewe ni mjamzito. Inawezekana umeambiwa maneno mabaya, lakini mtegemee huyu Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja mbele zako katika muda na saa hii. Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, wewe usiobadilika, tazama, ninasema asante kwa ajili ya neno lako, maana neno lako likuwa wazi. Ninaamini naenda kuponya mioyo ya watoto wako, inaenda kuwainua tena na kuwatia nguvu. Naomba ukaiandike ndani ya mioyo yao Bwana. Yule ambaye amekubali kuamuru, ameamuru na kuacha uovu, ameamuru kamuguse, ukabadilisha maisha yake. Ninaamini kwa dakika moja tu unaweza kubadilisha maisha ya binadamu, maana wewe unaweza kufinyanga maisha ya binadamu upya. Nami nakusihi kwa jina la mwanako Yesu Kristo, tazama mama huyo, baba huyo, kijana huyo, analeta moyo wake, ameelewa Bwana, amekubali kusamehe, amekubali kushirikisha mara ambapo alikuwa anategemea akili zake, amekubali kuachana na tamaa, amekubali kuwaita hata mzuru, hata msaliti mume wake tena, hata msaliti mke wake tena, amekubali kuachana na masengenyo na kuachana na kiburi, matusi machafu, amekubali kusamehe, amekubali kuachana na ukahaba, ushiriki na wizi, kula rushwa na mambo mengine kadhalika. Unamjua, unamtambua kila mmoja ambaye anakuja mbele zako Bwana Yesu, akijiweka wazi, akisema mfinyange, umuumbie moyo mpya. Nami ninaomba muombie moyo mpya. Uliahidi Bwana Yesu, ulisema nitawapa moyo mpya, nitauondoa moyo uliokuwa kama jiwe. Ni warabasikarita karamasaka rikasakoromokosaka rimakasaka karamasaka rikasakorokosaka ritarabasaka rimakasaka porabasaka. Wape moyo mpya. Asante Bwana Yesu, muumbie moyo mpya kijana huyo, muumbie moyo mpya mama huyo, binti huyo, mama huyo. Ondoa pepo ya uzinzi, pepo ya usharati, pepo ya uasharati, ya uzinzi, ya uongo, ya urevi, ya kuvuta banki, ikateketezwa ndani yako. Moyo wa kuvuta, wa kutumia madawa ya urevi, ya kurevesha, baadaye unatenda mambo ya ajabu, haujikumbuke tena, unaingia katika hali ya uzinzi, unajikojorea, unaingia unatenda mambo ya aibu. Lakini leo naomba Mungu akutane na moyo wako kijana, unapokuwa unajitapikia, unajitapikia, unapokuwa unatapika, hata nguo unajirorowesha kwa kutapika, unajikojorea, haujue maneno unayoyasema. Lakini naomba leo Mungu akaondoe, akabadilishe moyo wako, akuumbie moyo mpya, aondoe moyo wa ulevi baba, aondoe moyo wa ulevi kijana, aondoe moyo wa kuvuta banki, ya kulewa kwa madawa ya kurevesha, kwa Jina la Yesu, akutengeneze upya mama, akutengeneze upya binti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu, rapasaka rita pasaka, roho ya uzee kaangamie, roho ya uvutaji kaangamie, roho ya urefi kaangamie, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mungu aupelekee moyo mpya, moyo wa utii, moyo wa unyenyekevu, moyo wa ujasiri. Usitegemee akili zako. Umekatala ushauri wa wazazi, umekatala ushauri wa rafiki, umeamuru na akili yako peke yako, umekataa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Lakini leo Mungu akupe moyo mpya, akupe moyo wa utii, akupe moyo wa utii, akupe moyo wa unyenyekevu, akupe moyo wa maarifa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu aende kutendea makubwa, Mungu aende kukusaidia, yeye aende kutembelea, hakuna mwingine kama wewe. Asante Mungu. Waguse walio wagonjwa, waguse wanaokuletea nia, wanahitaji kuponywa ndani ya mioyo, ambaye ana shida ya moyo, ambaye ana shida ya kisukari, ana shida ya kansa, ya ukimwi. Katika siku ya leo Bwana Yesu, maana umeahidi, nikisimamia neno lako, nikisimamia neno lako. Zaburi ya 50 mstari wa 15 ulisema niite wakati wa taabu nami nitaitika. Ambaye ameshika sheria yako, ambaye ameweka matumaini kwako Bwana, ambaye amekutegemea wewe, asiaibike, magonjwa yakatoweke, kansa ikatoweke ndani ya mwili wake Bwana, ukamuguse, vidonda vikauke, ukaunganishe mishipa, gusa miguu yake, gusa mikono yake, gusa macho yake, gusa mishipa ya macho yake Bwana, endelea kugusa, gusa kichwa chake, gusa mafua yake, magonjwa yakatatoeke, magonjwa yakatatoeke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nateketeza rapasaka ritakasakoromokota ritakasakarakasakoromokota, ninavuta kwa damu ya Yesu, ninatamka uzima, natamka uzima, ninaachilia uzima kwa jina la Yesu. Alika nafanyiza operation, anaokaribia kwenda ufanyizi operation, Bwana namuweka mikononi mwako, nafunike na waweke wa daktari Bwana, ukabadilisha mikono yao, badilisha vyombo wanavyoitumia Bwana Yesu. Naomba operation ikahusike na wewe, upasuaji ukahusike na wewe, ukahusike na wewe Bwana. Nanyunyuzia damu ya Yesu, nanyunyuzia mbele ya mlango, nanyunyuzia kitanda nacho kilalia, chuma ambapo anapeleka katika vyuma Bwana, nanyunyuzia damu yawe Bwana Yesu, ukamtengeneze upya, ukamfyanyange upya, fyanyanga mwili wake, fyanyanga viungo vyake, bufyanyanga mishipa yake, mifupa yake, kwa damu ya Yesu. Unganisha vilivyotengana, unganisha vilivyotengana kwa jina la Yesu. Magonjwa ya vidonda ndani ya tumbo, magonjwa ya ukauka damu, magonjwa ya kupungukiwa, ya upungukiwa damu, upungukiwa maji, pereshe kushuka, kupanda, ninaachilia damu ya Yesu, naachilia uzima katika muda na saa hii. Pokea uzima kwa jina la Yesu, pokea uzima. Rapa rika raka raka saka riko saka rima makasaka po tarapata kata korokosa rika saka. Pokea uzima. Ninatangaza uzima juu yako baba, juu ya mtoto wako, juu ya mke wako. Natangaza uzima juu yako binti, wewe mama, baba, kijana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu. Gusa tumbo za watasa, gusa tumbo za watasa, gusa wanaosumbuliwa na utasa. Bwana fungua kizazi, Bwana fungua, maana wewe unafanya mambo ambayo binadamu hawezi. Mambo pamekata tamaa, mambo panalia machozi. Yesu, haujashindwa, haujashindwa, maana wewe ndio mfinyanzi, wewe ndio muumbaji, ukamfanya upya, umuumbie kizazi kipya. Bwana ifunguke, utukufu na heshima ikurudilie kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Gusa mjamzito huyo, gusa huyo Bwana. Pepo ya promosha mimba imefutwa, imenyang'anywa, hana nafasi. Rikataraka Rikatarakata juu ya mama huyo ambaye amekutegemea Yesu, ambaye amechukua chapu yako, amekubali uingie ndani yake na ukawe ndani yake, awe ndani yako. Bwana Yesu kamulinde, linda kizazi kio ndani yake, linda tena ukamlinde na ye mwenyewe. Tawala waliohitaji amani katika ndoa zinahitaji amani, watu wanahitaji amani kazini, kati ya wajirani wao, mahali walipo, ninaachilia amani, shetani akatoweke. Mungu naitwa Shalome, Mungu wa amani, katika kazi, katika huduma, katika utumishi, naachilia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, amani ambayo hatoi katika ulimwengu. Yesu alisema ninawapa amani, sio kama ulimwenguni unapotoa. Ninaomba amani ndani ya watoto wako, amani kutoka kwako, ndani ya wajirani wao, ndani ya wafanyakazi wenzao, ndani ya darasani, ndani ya wanafunzi wenzao, kwa jina la Yesu. Msaidie anahitaji kusoma, muongezee elimu. Msaidie anahitaji kutoka katika madeni. Msaidie anahitaji kulipa kodi. Bwana, saidia wayatima, saidia wajane, saidia maskini, ukawape, ukawalishe na uwawezeshe. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako. Kwa yale yote ambayo tujayaomba, Mungu unayafahamu. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami ninaomba nikiamini, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi endelea kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ila mimi na wewe tuende kukumbuka kama mimi na wewe ni wasafiri. Tusitende dhambi. Tukitafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi. Nitafakari mwisho wangu utakuwaje? Tafakari mwisho wako utakuwaje? Hautatenda dhambi kamwe. Mtoto wa Mungu, na unapopokea ujumbe usikule peke yako. Lisha wengine, saidia wengine, unganisha wengine kwenye makundi ya ujumbe ili waweze kusikia ujumbe usiku na mchana, utakapowasaidia katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mimi na wewe tukiungana, Yesu ataendelea kuinuliwa, ataendelea kutangazwa katika mataifa na katika viumbe vyake. Ubarikiwe sana, nikutakia kila heri. Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, na damu ya Yesu ifunike safari yako mahali unapokwenda na chombo unachokitumia. Amina. Tutazidi tena wakati Mungu atakaponikabidhi kibali. Amina.